Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadun sallallahu alayhi wasallam. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Nashhadu annahu qad balagha ar-risala wa adda al-amana wa nasaha al-umma wa kashafa al-ghumma wa maha adh-dhulma wa jahada fi llahi haqqa jihadihi hatta atahu al-yaqin. Amma ba'du, fa inna khayra al-hadithi kitabullah wa khayra al-hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fi an-nar. Allahumma na'udhu bika min adhabin nar. Usikum wa nafsi bitaqwallah. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima. Ndio katika imani, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume na kuhusieni pia kujihusia mwenyewe kunako swala zima la kumwogopa Mwenyezi Mungu. Faqad faza almuttaqun, kwani wamefaulu wenye kumwogopa Mwenyezi Mungu. Hotuba yetu leo inshallah tutazungumzia hotuba isemayo elimu kwanza. Tutazungumzia hotuba isemayo elimu kwanza. Yaani huwezi ukamlaumia mtu kabla hujampa elimu. Kwa hilo Mwenyezi Mungu asema wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni mwenye kuadhibu mtu yeyote mpaka kwanza tumpelekee rasuli, yani mpaka apelekewe mwalimu afahamishwe, ndio kama kuna adhabu ifuatie nyuma. Ndio tukaleta mazungumzo yasemayo elimu kwanza. Ni Surah Bani Israila aya ya 15. Haya mazungumzo ya aya hii, kama tunafahamu kwamba Qur'ani inatafsiriwa na hadithi za Mtume. Siku moja Mtume anawaambia Waislamu, murru auladakum bisalati, wafundisheni watoto wenu kuswali, wahum abna'u sab'a, wakiwa na umri wa miaka 7. Wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7. Wadribuhum alaiha, na wapigeni wakiacha hiyo swala, wahum abna'u ashara, wakiwa na miaka 10. Wafarriqu bainahum fil madaji, na watenganisheni sehemu ya kulala. Sunan ya Abi Dauda hadithi ya 495. Ushaona kwamba sehemu ya kumpiga mtoto kama haswali ni kwanza amefahamishwa, amefundishwa hii miaka 3, kama alivyosema Mtume kwamba wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na umri wa miaka 7, halafu wapigwe waadhibiwe wakiacha kuswali wakiwa na umri wa miaka 10. Yaani washafundishwa, washafahamishwa hii miaka 3. Ndio tukasema kwamba mazungumzo haya yatasema elimu kwanza. Kwanza unampatia elimu, ndio baadaye sasa adhabu, lakini kwanza afahamishwe. Mazungumzo haya Mama Aisha radhiallahu anha qalat, Mama Aisha asema anna Asmaa binti Abi Bakari, hakika Asma binti Abi Bakari ambaye alikuwa ni shemeji yake Mtume, dakhalat ala nabii, aliingia huyo Asma nyumbani kwa Mtume, wa alaiha thiyabi riqaqi, akiwa na nguo nyembamba, yani nguo laini ambayo inaonyesha rangi ya mwili. Baada ya hapo aliingia tuseme chumbani kwa dada yake ambako ndiko kwa Mtume, akaingia na nguo ambayo nyembamba sana inamuonyesha mwili wake ndani. Mtume alipoona hali ile asema fa'arada anha, kwanza akaangalia pembeni, yani hakumwangalia, akageuza uso wake akaangalia pembeni. Waqala, na akamwambia ya Asmaa, akamwambia ewe Asmaa, innal mar'ata, hakika mwanamke, idha balaghatil mahidi, atakapofikia umri wa kubalehe, lam yuslihi an yura minha illa hadha, asema haifai tena kwake yeye aonekane mwili wake ila sehemu hii. Akamwishiria wa ashara ila wajhihi wa kafaihi, akamwonyesha kwamba aonekane uso wake na viganja vyake viwili, aonekane uso wake na viganja vyake viwili. Lakini kwanza alipomwona hali ile hakumkaripia, hakumzomea, hakumtukana wala hakumpiga, lakini kwanza alimfahamisha. Kwanza mtu apate elimu, ndio utaratibu mwingine ufuatie baada yake. Akamwambia, ewe Asmaa, hakika ya mwanamke akifikia umri wa utu uzima haifai tena kuonekana kwake yeye isipokuwa sehemu hizi. Akaishiria, yani akamfahamisha, ila aonekane usoni na viganja viwili. Sunan ya Abi Daudi hadithi 4104. Mpaka hapo ushaona haya mazungumzo kwamba elimu kwanza, kwanza mtu unampatia elimu, halafu sasa baadaye sasa ndio kama kuna lawama ifuatie lawama, au kama ni kumpiga sasa mtoto apigwe, lakini kwanza awe amefahamishwa, yani ashapata elimu. Sahaba mmoja akiitwa Anas bin Malik, sahaba huyu aelezea asema, bainama nahanu fil masjidi, wakati mmoja sisi tulikuwa msikitini, maa rasulillah, pamoja na mtume wa Mwenyezi Mungu. Idh jaa arabiyu, asema ghafla akaingia Arabiyu, wanasema ni Mwarabu ambaye haishi pale mjini, anatoka mashambani vijijini, akaja hapo mjini Madina. Faqama yabulu fil masjidi, huyu bwana aliyekuja watu wako msikitini, naye akakaa, lakini sasa baada ya muda kidogo akasimama akaenda pembeni ya msikiti akakojoa mle mle ndani. Faqala ashabi rasulillah, masahaba wa mtume wakasema mahmaha, yani haya maneno na maana, wanamkaribia nataka wampige, ngoja ngojeni, shauri yake, shauri yake huyu leo tutamuonyesha, yani kama watampiga wanataka wamwadhibie. Faqala rasulillah, baada hapo mtume akawaambia la tuzrimuhu, msimsomee, dauhu, kwanza mwacheni, wala msimpige, mwacheni hivyo hivyo. Fatarakuhu, wakamwacha vile vile, akaendelea kukojoa msikitini hata bala, mpaka akamalizia. Thumma inna rasulallahi daahu faqala lahu, kisha alipomalizia mtume akamuita, halafu akamwambia inna hadhihi almasajidi. Sasa anza kumpa elimu, amwambia hakika misikiti hii, hakika misikiti hii la tuslihu li shay'in min hadha albauli wala alqadari, hakika misikiti hii haifai kuingizwa chochote katika mikojo wala uchafu wa aina yoyote. Innama hiya lidhikrillah, hakika ya misikiti kazi zake ni dhikrillah wa salati, na kuswali, wa qiraati alqur'ani, na kusoma Qur'ani ndiyo shughuli za misikiti. Kwanza alimfahamisha, lakini maswahaba alitaka wampige. Sasa Mtume akafanya nini? Akamfanyia elimu kwanza, kwenda huyo akawa hajui. Akamwambia hakika ya misikiti haifai chochote kuingizwa uchafu isipokuwa kazi ya misikiti. Akamfahamisha kwamba ni dhikrillah, swala na kusoma Qur'ani. Hizo ndio shughuli zinazofanyika misikitini. Sahihi ya Muslim hadithi ya 285. Akampatia kwanza elimu, lakini wale wataka kumpiga sasa wakaambiwa, nyie ngojeni, mwacheni hivyo hivyo. Kwanza hata mwanao lazima kwanza umpatie elimu, ndiyo hasa baadaye kama ni kumwadhibu umwadhibu, usije ukamwadhibu kabla hujampa elimu yoyote. Bwana mmoja aliyekuwa akiitwa Umar bin Abi Salama aelezea hali aliyokuwa nayo, asema kuntu ghulaman fi hajri rasulillah, mimi nilikuwa kijana nikilelewa katika nyumba ya Mtume. Wa kanat yadi tatwishu fi sahifa, asema ilikuwa mikono yangu ikizunguka katika sahani, yani sahani nzima kama kwenye sinia, sehemu zote azungushe mikono yake. Basi asema faqala li rasulillah, Mtume akaniambia mimi, ya ghulamu, wewe kijana, samillah, sema kwanza bismillah, kwanza mtaje Mwenyezi Mungu wakati wa kula. Wakul mimma yalika, halafu kula sehemu ambayo imekuelekea, usizungushe sahani nzima. Wakul mimma yalika, ule sehemu ambayo imekuelekea, halafu pia ule kwa mkono wa kulia. Elimu ya Mtume haikuwa na sehemu maalum, sehemu yote Mtume alikuwa akifundisha. Hii ni sehemu ya chakula, sio darasani, lakini alimfundisha huyu kijana, amwambia kwamba jambo la kwanza, wewe kijana, samillah, sema bismillah. Sehemu ya pili akimfundisha amwambia na ule kwa mkono wa kulia, halafu amfahamisha sehemu ya tatu, amwambia na pia ule sehemu uliokaa, hiyo sehemu yako. Kwanza unampatia mtu elimu, sio kumwambia bwana wewe mshamba, sijui unatokea wapi, uko kadha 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 kadha. Mtume hakuwa hivi. Kwanza mtu unampatia elimu, unampatia kwanza elimu, alafu sasa kama kuna lawama sasa iwe baadaye. Hadithi hii inapatikana ndani ya Sahih Bukhari, hadithi ya 5376. Mtume ilikuwa mara kwa mara kwanza anatanguliza kumpatia mtu elimu. Bwana mmoja alikuwa akiitwa Thabiti ibn Dhihaki, aelezea akisema nadhara rajulun an yanhara iblan bibuwana, kwamba mtu mmoja ambaye ni mwanaume aliweka nadhiri ya kumchinja mnyama ngamia sehemu ikiitwa Buwana, lakini kabla hajatekeleza hiyo nadhiri, fasala nabia, akamuulizia Mtume akamwambia, mimi nimeweka nadhiri kwamba nikipata mtoto wa kiume nitakwenda kuchinja ngamia sehemu ikiitwa Bawana. Sasa Mtume sasa akaanza kumpa elimu, amwambia hal kana fiha wathanun min awthani aljahiliya yu'bad, sehemu hiyo ambayo umeweka nadhiri wewe ya kuchinja mnyama, je, kuna sanamu katika masanamu yaliyokuwa kabla ya Uislamu yakiabudiwa? Yaani kama ni sehemu ambayo kunafanyia matambiko ibada za mizimu, na wewe Muislamu sasa ukaweka nadhiri ukachinje hapo, basi na wewe pia unaunga mkono ibada zile. Ndio sasa Mtume akamfahamisha, akamuulizia kwanza apate elimu, japo huku ni kuchinja na ni ibada, lakini pia lazima uangalie ni sehemu gani. Ndio sasa akamuulizia, je, sehemu hiyo Uliweka nadhiri kwenda kumchinja mnyama hapo bwana? Kuna sanamu katika masanamu yaliyokuwa yakiabudiwa kabla ya Uislamu? Qalu la, wakamwambia hapana. Akaulizia tena akasema, fahal kana fiha aidu min a'yadihim, je, ni sehemu ambayo wanafanyia sherehe zao washirikina? Je, sehemu hiyo ni uwanja ambao wanafanyia sikukuu zao washirikina? Qalu la, wakamwambia hapana, sio sehemu ya kufanyia ibada za mizimu, sio sehemu ya ushirikina. Basi ndio Mtume sasa akamwambia, aufi binadhirika fa innahu la wafaa linadhirin fi ma'siyati llah, tekeleza nadhiri yako, hakika haifai kutekeleza nadhiri ya kiibada sehemu ambayo anaasiwa Mwenyezi Mungu. Sehemu hiyo haifai kabisa kwenda kufanya ibada kwa ajili ya Allah sehemu ambayo wengine wanafanyia ibada kwa ajili ya shetani, kwa ajili ya mizimu na mambo mengine ambayo ya kishirikina. Sehemu hiyo haifai. Hotuba yetu inasema elimu kwanza. Qala Allahu Ta'ala, wa ila thamuda akhahum saliha, na kwa watu wa Thamudi walipelekewa ndugu yao Nabii Saleh. Qala, akawaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, i'budullaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudieni Mwenyezi Mungu, kwani nyinyi hamna Mungu mwingine. Qad ja'atkum bibayyinatin min rabbikum, hakika mimi nimekujieni na hoja za waziwazi kutoka kwa Mola wenu. Hadhihi naqatullahi lakum aya, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu ambaye ni muujiza kwenu nyinyi. Fadharuha takul fi ardhillah, mwacheni ngamia huyu ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu. Wala tamassuha bisu'i, wala msimguse kwa ubaya. Fayakhudhakum adhabun alim, itakushukueni adhabu ambayo nkali sana. Huyu nabii kwanza aliwapatia elimu. Kabla hiyo adhabu, kwanza aliwapatia elimu. Aliwaambia, enyi watu wangu, muabudieni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Jambo la kwanza aliwaambia wamwabudie Mwenyezi Mungu peke yake bila kumshirikisha. Na akawaambia, hakika mimi nimekujieni na hoja waziwazi kutoka kwa Mola wenu. Hoja yenyewe akawaambia, hadhihi naqatullahi aya, huyu ni ngamia wa Mwenyezi Mungu, ni muujiza kwenu nyinyi. Muacheni msije mkamgusa kwa ubaya, ale katika ardhi ya Mwenyezi Mungu sehemu atakayo, wala msije mkamgusa kwa ubaya, itakuchukueni adhabu ambayo nkali kabisa. Lakini kwanza aliwapatia elimu. Surati Arafa aya 73. Hii elimu haina mwisho wake. Inawezekana pia hata ukawa sehemu ya washirikina. Mathalan, labda ni mke ana hirizi, kwanza usimkaribie wala kumtukania hirizi yake. Kwanza mfahamishe kidogo kidogo, taratibu, kwani hata Mwenyezi Mungu atuambia kwamba wala msiwatukanie miungu ya wale wasiokuwa Waislamu, msitukane miungu ya washirikina, huenda akamtukana Mwenyezi Mungu pasi na ya kujua. Basi kwa hii elimu kwanza mpatie elimu mpaka iingie kwenye mwili wake, kwenye moyo wake. Kwanza mfahamishe mpaka aelewe, ndio hasa baadaye kama ni lawama au ni adhabu, hasa ifuatie baadaye. Hutuba inasema elimu kwanza. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barru al karim. Alhamdulillah Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Ndugu katika imani, na kuseni mara ya pili, pia kujusia mwenyewe mara ya pili kuhusu kumwogopa Mwenyezi Mungu. Faqad faza almuttaqun. Hotuba yetu inasema elimu kwanza. Kwanza unatakiwa mtu umpatie elimu, ndio baadaye kama ni adhabu ifuatie adhabu, kama ni lawama sasa ifuatie lawama, lakini kwanza mpatie elimu. Qala Allahu Ta'ala, kuhusu hilo Mwenyezi Mungu asema wama kana rabbuka muhlikal qura hatta yab'atha fi ummiha rasula yatlu alaihim ayatina. Surati Kasas aya ya 59. Wama kana rabbuka muhlikal qura, hakuwa Mola wako ni mwenye kugharikisha mji, hata yab'atha fi ummiha rasula, mpaka apeleke kwenye mji mkuu wa nchi hiyo, apeleke mtume, yatlu alaihim ayatina, aende akawasomea hizo aya. Sasa wakipuuza sasa hizo aya, wakipuuza hayo maamrisho, sasa ndio waadhibiwe. Lakini kwanza wapate elimu, ndio baadaye kama kuna adhabu, lawama na vinginevyo vifuatie baadaye, lakini kwanza elimu ifike sehemu hiyo. Wa ila Madyana akhahum Shuaiba qala ya qaumi ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu. Na pia huko Madyana tulimpeleka ndugu yao kabisa akiitwa Shuaibu. Watu wa Madyana walipelekewa ndugu yao akiitwa Shuaibu. Shuaibu akawapa elimu akiwaambia, ya qaumi, enyi watu wangu, ibudullaha ma lakum min ilahin ghairu, muabudieni Mwenyezi Mungu peke yake, hakika nyinyi hamna Mungu mwingine asiyekuwa yeye. Qad jaatikum bibayyinatin min rabbikum, mimi nimekujieni na hoja waziwazi kutoka kwa Mola wenu. Awaambia fa'awful kaila wal mizan, tekelezeni, fanyeni vizuri mizani zenu na kilo zenu na vipimio vya kila aina, mufanye sawa sawa bila kumpunja mtu. Wala tabkhasu nnasa ashiyahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Sehemu hiyo ilikuwa ukienda nunua kitu dukani au sehemu yoyote yenye kipimo, kile ambacho unanunua wewe ukijua kipimo hicho kuna maarifa yamefanywa hukununua hivyo. Kama ni kilo 2, kuna maarifa fulani yamefanywa hukununua kilo 2, ila umenunua kilo 1.5 au kilo 2 kasorobo. Sasa akawaambia fa'awful kaila wal mizan, kwanza tengenezeni vizuri kilo zenu na mizani zenu, wala tabkhasu nnasa ashiyaahum, wala msiwapunje watu vitu vyao. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, wala msifanye tena ufisadi katika ardhi baada ya nchi ishakuwa nzuri, ishakuwa shwari, msifanye tena uharibifu. Dhalikum khairul lakum in kuntum mu'minin, hilo la kufanya hivyo nilivyokuambieni litakuwa mbora kwenu nyewe wenyewe kama nyie mnaamini. Wala taqudu bikulli siratin tu'iduna, wala msikae njiani mkawafanyia watu ujambazi. Nabii huyo Shuaibu kwanza anawapa elimu, wala msikae njiani mkawanyang'anya watu mizigo yao. Watasuduna an sabilillah man amana bihi, na mkamzuilia mtu anataka kuamini. Yani sehemu hiyo ilikuwa hata kutaka kuamini, kutaka kusilimu, watu wanakuzuilia. Sasa msiwazuilie, anataka kuamini mwacheni aamini. Watabghunaha iwaja, na njia hii ya Uislamu musifanyie njia kuifanyia iwe na kombo. Surati Arafa aya 85 mpaka 86. Nabii Shuaibu kwanza aliwapa watu wake elimu na pia hawakuamini, baadaye ndio ikaja gharika, ikaja adhabu baadaye, lakini kwanza waliletewa elimu. Bwana mmoja alikuwa sahaba akiitwa Uqba ibn Harith. Huyu bwana asema annahu tazawaja Ummu Yahya binti Abi Ihabi, alimuoa mwanamke mmoja Akiitwa Umu Yahya. Sasa ashamuoa muda mrefu tu, asema fajaat imrat, akaja mwanamke mmoja akasema, laqad arda'atukuma, nyinyi wawili mlioana nimewanyonyesha nyote wawili, yani dada yake wa kunyonya. Huyu bwana akamuoa dada yake wa kunyonya. Sasa baadaye akaja mwanamke mmoja akawaambia, nyinyi nimewanyonyesha mimi nyote wawili, mbona mumeoana? Sasa baada ya kuambiwa hivi, hii ndoa ilibidi ikatike. Huyu bwana yaonyesha aliendelea kuishi naye huyu mwanamke. Baadaye alipomkuta Mtume akamwambia Mtume, fasala nabia, akamuulizia Mtume, fakala, Mtume akamwambia, kaifa waqad qila, itakuwaje uishi naye na ushaambiwa? Japo mara ya kwanza akaambiwa na wenzie wale wanaofahamu kwamba yule ni dada yake wa kunyonya. Sasa Mtume kalimwambia, kaifa waqad qila, itakuwaje huku ushaambiwa? Yaani kashapata elimu halafu aendelea kuishi naye. Sasa maneno ya Mtume yalikuja hivi, kaifa waqad qila, itakuwaje huku ushaambiwa? Yaani kama elimu ushaipata, sasa baadaye lawama itarudi kwako wewe mwenyewe. Basi Mtume alifahamu hivyo, fafarakaha Uqba fanakahate zawjan ghaira, akawatenganisha na huyu Uqba na akaolewa na mwanaume mwingine. Sahihi ya Bukhari hadithi 5104. Mazungumzo yetu anasema elimu kwanza. Kwanza mtu unampatia elimu. Mtume alipofika kule Madina walikuwa na sikukuu zao ambazo amezoea sana, hakuzitaja, lakini asema kadima Rasulillahi Madina, alifika Mtume kule Madina, walahum yaumani, watu wa Madina wana sikukuu zao mbili wenyewe, yalabuna fihima, wanafanya michezo yao siku hiyo, siku hizo mbili za sikukuu. Faqala, Mtume akawaambia, qad abdalakumullahu bihima khairan minhuma, hakika Mwenyezi Mungu amekubadilishieni siku mbili bora kuliko hizo mlizokuwa mkifanya sikukuu siku hizo. Akawaambia yaumal adha wa yaumal fitri, siku ya Idil Udhiya na Idi ya kufungua baada ya Ramadhani. Hizo ndio sherehe au sikukuu mbili kwa Waislamu. Hizo mbili ambazo walikuwa nazo wenyewe watu wa Madina, Mtume akawapatia elimu kwamba hazifai tena, bali waendelee na sikukuu hizi mbili. Zile ambazo walikuwa nazo hasa zikafutwa kuanzia siku hiyo. Lakini hasa kabla hakuwapatia elimu, aliyekuwa na hizo sikukuu alikuwa bado haingii kwenye makosa kabla ya kupatiwa elimu. Wama kunna muadhibina hata nab'atha rasula, hatuadhibii kiumbe yoyote mpaka kwanza apelekewe elimu. Akipuuza sasa hiyo elimu, sasa ndio baadaye lawama sasa inakuja kwake sasa mwenyewe. Akipuuzia hiyo elimu, sasa ndio baadaye ije jambo lingine. Kwa kumalizia hotuba hii, Mtume alimtuma Muadh bin Jabal kwenda Yemen, akamwambia huko Yemen unakoenda, ud'uhum ila shahadati an la ilaha illa Allah, wafundishe kwanza huko uendako la ilaha illa Allah wa anni rasulillah. Huko Yemen unakoenda kwanza wafundishe kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na mimi ni mtume wake. Fa inhum ata'u lidhalika, wakiitikia hivyo sasa, wakiitikia atakasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, fa'alimhum anna Allah aftaradha alaihim sadaqa fi amwalihim. Sasa wafundishe kwamba Mwenyezi Mungu amefaradhisha kwa watu hao wa huko Yemen watoe zaka katika mali zao, ichukuliwe kwa matajiri halafu irudishwe kwa masikini, ichukuliwe Kwa matajiri, irudishwe kwa masikini. Jambo la kwanza huko aliambiwa kwanza awafundishe. Anayekubali ndio sana fundishwa, anayekubali la ilaha illa Allah ndio afundishwe kwamba swala tano usiku na mchana na haya mengine. Lakini kwanza anayekubali la ilaha illa Allah sasa ndio afundishwe. Kabla mtu hajasema la ilaha illa Allah hafundishwi. Ndio tunasema wa ma kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa ni wenye kuadhibu kiumbe yoyote mpaka kwanza tumpelekee elimu. Sasa akipuuza hiyo elimu, sasa ndio baadaye sasa ifuatie adhabu au lawama, na pia hata mlaumu mtu mwingine, kwa sababu sasa keshafahamishwa kwamba vinaenda hivi, elimu inatakiwa hivi. Wafundisheni watoto wenu kuswali wakiwa na miaka 7, halafu waadhibiwe, wapigwe wakifikisha umri wa miaka 10. Hii mitatu sasa inatosha kumfundisha mtu. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minati wal muslimina wal muslimati al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin wa aqimis salah.